Na msadakta kabisa, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga mnamo siku ya Jumanne tarehe 2 Mei aliweza kutangaza kuwa ulinzi wake ambao aliweza kupewa na katiba ya Kenya wala sio Rais William Samoei Ruto umeweza kuondolewa, pamoja na ulinzi wa mgombea mwenza wake Bi Martha Karua pamoja pia umeweza kuondolewa. Kupita kwa hotuba aliyoweza kuitoa siku ya Jumanne baada ya maandamano, viongozi hao wawili wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga pamoja naye Bi Martha Karua waliweza kusema kwamba pia ulinzi wake Kalonzo Musyoka, makamu wa rais wa zamani pamoja na mke wake Raila Odinga ambaye ni Ida Odinga, pia ulinzi wao uliweza kuondolewa, kisha chama hicho kikieleza kwamba hatua hiyo iliweza kutendeka kipindi ambapo walikuwa wanaongoza maandamano jijini Nairobi pamoja na kote nchini. Hata hivyo, mkurugenzi wa mawasiliano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Philip Etale aliweza kueleza kupitia kwa chapisho lingine kuwa hatua hiyo ya walinzi kuweza kuondolewa itaweza kuzuia muungano wake Odinga kuweza kuandaa maandamano ya kuweza kupinga utawala wake Rais William Samoei Ruto. Odinga naye Bi Martha Karua walieleza kuwa maafisa wa polisi waliokuwa wamejazwa kila kona ya Nairobi waliweza kuwazuia wao kutowasilisha malalamiko yao kwa maeneo ambayo walikuwa wamepangia hapo awali kuweza kufikisha malalamishi yao ili yaweze kufanyiwa kazi. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kurejea kwa maandamano ya duru ya pili mnamo siku ya Jumanne tarehe 2 Mei, ambapo maafisa wa polisi pamoja na wafuasi wa ake Raila Odinga jijini Nairobi waliweza kukimbizana katika hilo mfumo ambao wanaita kwamba walikimbizana kimbikimbi.